Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kukutana kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY pamoja na LULUDIVA. RAYVANNY alikuwa zake pale Next Level Music akiwa na mwanadada LULUDIVA, akawa anasikiliza wimbo wake wa X, na akawa ameandika hapa caption ya kuuliza kwamba kati ya andazi na ex wako unachagua nini? Ongea ukweli wako wote kwa sababu andazi unakunywa na chai unashiba, afu unaendelea na maisha yako mengine. Sasa ex ana umuhimu gani wa kumrudia? Ana thamani gani mpaka uweze kurudi kwake? Ila watu kwenye comment wamekuja kumwandama kwelikweli huyu mwamba ambaye ni RAYVANNY kwamba wewe baada ya mwanamke kuonekana hakutaki na kaamua kwenda kwa Marioo, ndio maana umeamua hadi kuingia studio kuimba. Inaonekana bado unateseka sana, unaumia na penzi la kwake Paula, unateseka na huna mbinu yoyote ya kurudi tena kule mwanamke, na ameshakuacha, hana time na wewe, pambana na hali yako. RAYVANNY amekuja kuposti hiyo video, hem tuangalie kwanza tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kupostiwa.
Nilikuwa nalia nini? Nilitesekaga na nini? Hivi aliniteka na nini? Alinisumbua na nini? Sina ndazi, nachagua ndazi. Sina bia, nachagua bia. Toka we, nenda we, toka we, nenda we, toka we, nenda we, toka we, nenda we.
Kama kuangalia, RAYVANNY akasema kwamba niambie ukweli usinifiche, kati ya ex wako na andazi unachagua nini? One time for the queen LULUDIVA, hashtag andazi out everywhere. Wasikwamba RAYVANNY unaimba tu bahati, tunajua lazima uchague ex kwa sababu unampenda sana Paula. Hujawahi kumove hata siku moja toka amekukataa, bado hujamove. Wasema Yesu Kristo narudi kutubu dhambi na kuamini injili ya Yesu Kristo. Wasikwamba nachora tattoo sehemu zote za mwili kwa wadada tu, lakini wasikwamba ex pia ni binadamu, mnunulie ex sausage, chagua sausage badala ya ndazi, njoo kwenye peji yetu. Wasema lakini wewe ndio ulimwimbia na kumsifia huyo ex wako, ukamwimbia ukamwona ndo bora kuliko na Fahyma, ukawa unampondea na kusema Fahyma wa nini? Leo hii umegeuka. Ila kwa kweli wanaume sio watu wa kuamini. Mimi siwezi kukaa nikakushabikia wewe mwanaume. Ni wanaume ni wanafiki sana. Huyo dada mnambeba tu, ila ukweli ni kwamba demu hajui kuimba. Wasema usilinganishe andazi na vitu vya kipumbafu wewe RAYVANNY. Wasema kwamba kuachwa ni maumivu sana mpaka unapoteza muda na hela kutunga nyimbo, alafu ex anaendelea kula zake bata. Vijembe vya nini mzee baba? Unateseka sana uko na Fahyma, tulia. Kwamba kuachwa ni kubaya sana. Yaani mwanaume mpaka anaamua kuingia studio anatumia muda wake mwingi kutunga wimbo, lakini si wimbo tu, anatumia mpaka na pesa kwa ajili ya kuendesha, ya kurekodi, kufanya nini na kuingia labda let's say location kushoot video. Zote hizo ni kwa sababu kaachwa. Kwa hiyo wanasema kama mapenzi yanauma sana. RAYVANNY wewe ni muongo, mbona ulirudi kwa Fahyma? Si ungechukua andazi, wacha usitudanganye. Wasikwamba wanangu mimi andazi, yani nikiambiwa nichague mtu afe nichague na maex wangu na andazi, nachukua andazi kabisa nakula afu natulia. Andazi pia ni zuri, bora lishe. Jamani msifananishe vyakula na vitu vya kijinga. Sasa mimi nachagua ex hata kama mloge, yani andazi na ex nachagua ex. Wewe andazi fulani hivi, matapishi ya nini jamani? We don't talk talk, Fahyma si nani, hatuna habari nao tena. Wasi kwamba kwa kweli andazi halina K, nachagua ex mimi. Wasi kama andazi jamani. Wasi kama sema nini, umeshaachwa hapo, unahangaika tu hapo jamani. Ila ukweli Fahyma si mwanamke ambaye unampenda. Mwanamke ambaye unampenda wewe ni Paula tu, ila yeye ndo hakutaki tena. Sema nikiwa nimekunywa hapo ni pagumu, maana ana kasauti kana kasikiaga kanasema kwamba mpigie ex wako andazi, subiri kwanza. Mimi nachagua ex nikiwa nimelewa, Kwa kweli ex anakuwa ni kipaumbele sana. Vani tunakungojea Songea uonekane baba. Wasikwamba ako ukitaka hapo ukitaka kupiga unakabinua ako kajinzi jamaa, jamani watu nawaza zinaa tu hapa. Wasabani boy, huo mziki haukupendezi, mapiano sio asioni, mnaikazania kwa nini? Mmepoteza raza ya Bongo Flava. Nashindwa sikia mziki gani sasa, kila kona wasanii wa Bongo Flava nyote mnamkia huko kwenye mapiano. Mziki wa fujo hauna hata vionjo vizuri, kelele mtupu, ni bora nisikilize matani. Wasema RAYVANNY ni kati ya X, RAYVANNY ni kati ya X na Andazi, ningemchagua Paula, ila Faima aone wivu na Mario apeleke kesi kwa Kajala, kisha Harmonize aje kusuluhisha. Diamond na Juma Jux waimbie wimbo wa Enjoy, wote watafurahi. I say Zuchu aje amchukue mme wake. Nasi kaandika nini huyu? Wasikwamba Paula ni andazi au? Jamani mimi nasemaje? Wewe RAYVANNY bado hujamuvu mzee, bado unaonekana unampenda yule binti. Unajitahidi sana kujionyesha uko sawa, lakini ukweli moyoni unatamani kumuona Paula akikurudia tena. Kwa tatizo mimi na yeye hatukuachana vizuri, acha tu nichague andazi. Wasema hiki kipita kwa mikono ya Ken, basi video itakuwa ni kali mno. Andazi itakuwa ni moto mno. Andazi ni tamu jamani, andazi ni tamu, silinganisha na vitu vya ajabu. Wasikwamba andazi mimi nachagua. Nikiona tatu ya Lulu nakumbuka mbali sana mpaka machozi yananitoka. Wasikwamba wote juu mimi nami ex wangu sipendi kabisa, simpendi namchukia. Mimi nachagua ex cause simba akikosa nyama anakula majani. Acheni kufananisha ex na vitu vya kijinga. Ex hanuniwi jamani. Akitokea nimekosa pesa. Okay, kula ndazi nakula nyasi. Okay, huyo anakuambia hivyo. Wasikoma nachagua ndazi tena liwe na nazi na iliki jamani. Mbona ataenjoy siku hiyo. Mimi nachagua ndazi bana. Alafu na ninyi wasanii imbeni nyimbo za kuelimisha jamii. Sio mnaimba tu mtu mlinganishe ndazi na mtu. Hasa ndo nyimbo gani za hivyo kama sio ujinga tu. Mimi andazi tena lile lile bila mafuta. Kama unaniona naiona hii comments Paula jinsi ambavyo anaisoma kwa jicho moja. Wewe yote kwa yote tunasema Paula bado anapendwa na RAYVANNY. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Asijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na step tano, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pia 2GETHER Online, basi unakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku unapata vitu zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info nyingi nyingi za kutosha katika page yetu hii